Kiti
Ah, basi itakuwa sawa.
Yeye tumpigia.
Hiyo itakuwa nani?
huyo itakuwa swala dogo. Mimi unipe tu.
Sijajua kama ndo hiyo, lakini inaitwa WhatsApp.
Embu sasa Kiti atajua sasa tukimwambia, maana anao taarifa hiyo. Anaweza akatusaidia.
Alafu kweli nahisi hata mimi ninao, naona naanza kuja kuja kwenye kichwa.
Sema oa kiti wake mwanaume.
Sasa kichwa kizito.
Eh.
Kiti wake mwanaume Sharifu. Si ni mwanaume anamtaka Juma Lokole.
Vitu vinakubali.
Ushaelewa mambo hapo?
Naomba nani? Naomba simu, naomba simu. Kiti simu yake iko wapi
Sasa
Ushaelewa?
Kiti?
Kiti mwanaume anamtaka Juma Lokole.
Tuchukue namba ya Juma Lokole.
nyumba ya Lokole.
Kwa hiyo mwanaume anamtaka Juma Lokole.
Labda tumwambie nani hapo?
Hebu ngoja, naomba simu.
Lukamba, Lukamba labda nimteke Lukamba.
Simu si hapa.
Mzima.
Ni mzima.
Zima hapa nataka kumtafuta
Ushamalizana naye.
Naweza nikampigia hapa mtu sasa hivi, maana yupo naye rafiki yake.
Lukamba. Tumpigie Lukamba, tukishampigia Lukamba
Pigia wazee.
Frequency.
tunamwambia bwana tunataka namba ya Juma Lokole chapu.
Frequency.
Ashampigia frequency.
Frequency. Frequency.
Ah, Kwisa eh?
Lazima tuwe serious kwenye jambo hili, jambo zito,
Frequency.
Kwisa.
jambo adhimu hili.
Sasa anataka kumfanya nini Juma Lokole?
Akasema anataka muoe.
Kamuoe.
Kiti anataka kuolewa na Juma Lokole.
Amuoe.
Nyie
Kiti amuoe Juma Lokole, Kiti mwanaume.
Kiti ni yeye huyu anayeongea hapo ndio.
Sharifu ndo wa kiume.
Sharifu ndo huyo yuko
Nani anamtaka mwenzie nani?
Juma
kichwani sasa hivi.
Kiti amtaka huyo Juma Lokole.
Lokole ni Sharifu.
Yaani sisi na Sharifu tumemwelekeza
Kiti huyu.
Eh.
Kiti aolewe na yule.
Sasa amuone kama amemchagulia sehemu isiyo kwa sahihi.
Kiti huyu mwili hapa.
Aka si tumeamua tutarekebisha, hana shida yote.
Ah, ataanza naye kupata.
Yeye anakuwa kazini tu.
Kiti anampenda sasa.
Basi hilo swala limeisha, swala dogo.
Hii inaitwa ngoja ngoja.
Unampigia hapo eh?
Ah, Juma Lokole.
Wewe si unamjua huyo?
Quinsa.
Kwisa.
Kaka Quinsa. Kaka Quinsa. Mimi Pepe hapa kaka. Bwana. Ah, kuna dada.